Taarifa kwamba kulikuwa na kutokuelewana baina ya wafanyakazi na walinzi kule kiwandani kwenye mradi wa ujenzi. Katika tukio hilo, katika kusukumana sukumana na kubishana bishana, mfanyakazi mmoja amepigwa risasi na amefariki. Na kwa hiyo tulikuwa tumekuja kuangalia kwanza hilo tukio, lakini pili tumekuja kuongea na wafanyakazi kwa sababu kulikuwa na hisia kidogo za kutaka kuanza kufanya fujo, na pale pana uwekezaji mkubwa sana wa serikali. Kwa hiyo tumefika pale, tumeongea na wafanyakazi, tumetulizana, tumeongea pia na taasisi za ulinzi ambazo ni shirika la magereza SHIMA. Kwa hiyo tumekubaliana pia kwamba tutafanya mabadiliko pale kwenye safu za ulinzi. Wafanyakazi tumewaomba utulivu, kesho wakimaliza kuzika wanarudi kazini. Serikali ya mkoa wa Morogoro inahuzunishwa sana na kifo cha kijana wetu huyu anaitwa Almasi. Mimi kwa niaba ya serikali ya mkoa nimeshaongea na wazazi wake na mama yake yuko njiani anakuja, na serikali itasimamia mazishi yake na kwa pamoja na kampuni ya Mkulazi. Kwenye miradi ya umma ambayo ni ya kimkakati kama huu wa Mkulazi, mwingine ni mradi huu wa SGR hapo. Kuna watu ambao bila aibu yoyote wanaingia na wanahujumu miradi ile. Sasa juzi tumefanya kikao, nimepata malalamiko kutoka miradi ya REA na TANESCO kwamba watu wanaenda kuchukua waya za shaba, wanavuna majenereta, wanavuna matransformer na wanatusababishia mamilioni ya hasara. Juzi ni watu wa SGR wamekuja, na leo hapa tumekamata gari ina vyuma vya reli. Kwa hiyo wakati Mama Samia anamwaga mipesa chungu nzima kwa ajili ya kutengeneza miundombinu kwa ajili ya Watanzania wote, kuna wengine wanatuhujumu humu kwenye barabara zetu tunnels, wanang'oa alama za barabarani na guardrails hizi na nini. Kwa hiyo tuna watu wa namna hii. Sasa kwa bahati mbaya sana uchunguzi unaendelea.
Yaani serikali ndio itajua itanisaidia vipi, kwa sababu ameniachia watoto wawili na bado tuko kwenye nyumba za kupanga. Mtu alikuwa anakuja huku kunitafutia riziki, anarudi nyumbani. Yaani nisemee kwamba hili ni swala kama vile yani ambalo wanaliona ni la kawaida, lakini ni zito yani kwangu mimi, yani kwanza sielewi kwanza.
Kwamba aina gani ya ulinzi iwepo. Mimi niseme kwamba kitaratibu kusema hatutaki ulinzi, jambo hilo haliwezekani. Ulinzi lazima uwepo, lakini aina ya ulinzi uliopo una mashaka mashaka, yani una matatizo. Baada ya tu tukio kutokea, wafanyakazi tumeomba mwili wa marehemu usiondoke, usiondolewe, muuaji asiondolewe. Tukaomba na wasababishaji wako wawili, kuna mlinzi wa kawaida WP, lakini kuna kiongozi wa hawa SHIMA. Nikisema wasababishaji kwa sababu kiongozi hupendelea kutamka maneno mazito mazito katika mambo madogo madogo. Mtu amekosa kofia, amekosa helmeti, anajitetea. Jana katika kutoka nilisahau pale kwa sababu sikutokea ndani. Umeona? Kwa hiyo kuna mwenzangu ambaye anavyo vile vitu, naomba nikavichukue, ama nimtume mwenzangu akanichukulie. Imekuwa ni sababu unasema unapishana nao, anakuja askari mwingine. Yaani kitendo cha kubishana au kuulizana, mskari mmoja wa geti la pale, askari wa geti la hapa nao wanatoka wanaenda bila kujua pale mwanzo ni nini, wanafika kwenye mashambulizi,
Mashambulizi, kusema mashambulizi ni nini?
kumpiga kumfanya kazi